Ndio maana ukisoma kitabu kile ni kitabu cha Amosi, anasema niondoleeni manini? Makelele yenu. No, leo nimeamua kufundisha, sitaki kuhubiri. Leo sitaki kurusha mawe, nataka nihubiri kichungaji. Obedi, au nirushe? Hapana, baba Fupe, leo nahubiri kichungaji. Amen. Haleluya. Nguvu ya kujua. Hebu niambie nyewe wenyewe wanakwaya, mungejua mnaimba na mzinzi, mungebaki naye kweli? Hamjui, mnamchagua na cheo, mnampa sijui na nini, mnamwamini, kumbe ibilisi kabisa, mamoni yuko humo. Ana amani. Ndio maana kuna vingine vinatoka kabisa huko kwenye uzinzi, vimacho utafikiri kabano, sijui panya aliyebanwa na mlango, hakina aibu. Siku ya Jumapili kapo kanisani, kanajua kalikotokea, kalikolala ni kazinzi, kananuka uzinzi, alafu kapo kanisani. Ndio maana mnasema mbona leo nyimbo haziendi? Haziendi wapi? Fanyeni msako. Kuna tumutu ambacho tunachafua kwaya. Ndio nawaambia waimbaji, kwaya sio madisco wala sio bendi za duniani. Hiki ni kikundi cha wana wa Mungu ambao tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni kwa Baba yetu. Tunaimba kutoka duniani mpaka kwa Baba. We binti, kama upo, acha hiyo tabia. Kawaambie wale vijana, waambie mimi nilikuwa tapeli. Tafuteni wanawake wazuri wa kuwaoa. Mimi nilikuwa tapeli na mchungaji amenikemea. Kawaambia ukweli. Maana wanakataa mabinti wa maana, wanafikiri wako na wewe, kumbe umewapanga foreign. Hawajuani. Sasa hiyo 9, 10, kuna vijana wa kiume. Hao ndio hatari. Vijana wa kiume hao ndio hatari, yani hawaaminiki kama boda boda. Kwa sababu boda boda hajawahi kulizika abiria. Amekubeba, mnaelekea, akimwona mtu anasema wapi? Unamwambia mbona hujanifikisha mimi? Anasema tunapokwenda sio mbali. Wapi? Narudi nakukuta hapa. Boda boda hawaliziki. Yaani amepata abiria, anatafuta abiria. Unamwambia bwana nipeleke Gongo la Mboto, anasema hatutaenda mzee. Alafu anatafuta mtu abiria hapa Kariokoo. Anamwambia naenda mara moja narudi nikukuta hapa. Yaani akafike Gongo la Mboto, huyu mtu bado anamsubiria hapa. Ameweka booking. Kwa wako vijana wenye tabia ya boda, waendesha boda boda. Yaani haliziki. Ana wachumba karibia sijui mia ngapi. Na bahati mbaya wengine wanaimba wote nao kwaya pale. Huyu anamwahidi, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi. Sasa kabinti ka watu kanakomana kuimba, kanajua nimepata wa kwangu hapa. Kwa hiyo lazima nijitume, maana tayari application imeshakamilika. Kumbe anajituma kwa jitu ambalo tapeli. Na nilishawaambia kipindi kile, narudia tena. Vijana msicheze na hisia za wanawake. Hawa viumbe hawa Mungu aliwajalia kupenda. Ukishamwambia na kupenda na akakujibu na kupenda, habakizi. Nilikwambia anaingia mzima mzima. Anaingia yeye na tusendo twake na mawigi na tubrauzi na anaingia kwenye moyo wako chwa. Akifika kule kwenye moyo ndo anagundua kuna sendo zingine, kuna mawigi mengine, kuna anajiuliza haya ndio yaliingia saa ngapi tena? Na mabinti sijui nani aliyewadanganya. Yaani ukishaambiwa tu nakuoa ndio mnafungua mageti, pazia, milango, kila kitu, yani unampa uhuru.
Alafu baadaye unakuja kugundua, kujua kwamba alikuwa tapeli. Ndio unaanza kuuma. Jamani wachungaji mtuombe na majaribu. Majaribu gani? Yaani kuna mtu alipanga kunioa alafu kwa hiyo ameniacha. Sasa kuna tatizo gani? Angekuwa ameniacha tu basi. Hakuna tatizo gani? Sema. Unamwambia ulianguka naye. Ndio hivyo hivyo. Sasa ulianzaje? Ulianzaje kufanya uzinzi wakati wewe ni mwana wa Mungu? Ndio nyinyi ambayo Paulo anasema tuwakemee, tuwafukuze, mkae pembeni. Wewe Mkristo wa kweli, upo kanisani, unaimba na kwaya, unaendekeza uzinzi. Alafu haya ni mambo ambayo watu siku hizi hayahubiriwi. Wachungaji wataki kuyasema. Maana unaanzaje kusimama mbele ya wazinzi kama mupe anaona itaonekana mshamba. Kwa jamani, tuishi maisha mazuri, tutinze maadili, tuishi kwa maadili. Maadili gani sasa? Tufafanulie. Kama Wakristo tutunze ushuhuda. Kivipi? Tueleze, unaficha nini? Ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujilipua. Pote pote mnatuita washamba, wahubiri hawajasoma. Hawajasoma. Nani hajasoma? Nani hajasoma? Degree iko hapa. Ninaamua kujilipua ili kuliponya kanisa. Tuseme yale ambayo watu wengine hawataki kusema. Pote pote mkisema mshamba sawa. Kwani vitu kutoka shamba haviliwi mjini? Mnakula matikiti hapa, mnalima. Mnakula mahindi ya kuchoma, mmelima. Mnakula viazi, mmelima. Mnakatua miwa hapa, mmelima. Yote imetoka shamba. Kama mnakula vitu kutoka shamba, hata mahindi yaliyoisha utamu mnakamulia ndimu. Sembuse injili nayo lazima itoke shamba, na yenyewe itoke shamba, iliwe mjini.